Wewe unastahili, wewe unastahili.
Inua jina lako tuweze kusikia neno lako leo, ikiwa ni siku ya kwanza ya mikutano hii ya saa 7. Tuomba Bwana ukapate kutusaidia. Tuomba Bwana ukapate kuandamana nasi. Kila mmoja wetu ambaye amefika, ninaomba kwa unyenyekevu ya kwamba ukambariki. Ninaomba hata wale wanasikia wakiwa mbali na karibu, Bwana ukaweze kuwabariki, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba. Tuseme amen. Unaweza keti. Nimekuwa nikihubiri kuhusu msaada wetu watoka wapi, na tumegundua kwa andiko ya kwamba msaada wetu ni Mungu peke yake anaweza kutupa. Mungu tu ndiye anaweza kutusaidia. Nataka nisome Zaburi 40 aya yake ya 17. Psalms 40 verse 17 as I continue with the message. Yet I am a poor and needy. May the Lord think of me. You are my help and my deliverer. Oh my God, do not delay. Hili ni ombi la mtumishi wa Mungu, na anasema ya kwamba mimi ni maskini na muhitaji. Ukweli ni kwamba sisi bila Mungu hatuwezi. Ukweli ni kwamba mwanadamu aliyeumbwa na Mungu ana mahitaji, na mahitaji hayo tu ni Mungu anaweza timiza. Mambo yenyewe tuko nayo ni hitaji, lakini hitaji hilo ni Mungu tu anaweza timiza. Na huyu mwandishi anasema, yet I am poor and needy. Mimi ni maskini na vile vile ni muhitaji. Neno hili maskini, kuna watu wanaweza lichukulia kwa njia ambayo pengine inaonekana ni kama sio sawa. Lakini ukweli ni kwamba maandiko yanasema Yesu alikuja ili kwamba amepakwa mafuta kuwahubiria maskini. Kumaanisha wakati mtu ambaye ana huo umaskini anajua kwamba ni Mungu tu anaweza kumsaidia, Mungu huwa anakuja na anamsaidia. Na vile vile ukijua mahitaji yako tu ni Mungu peke yake anaweza yatimiza, then utaongea kama mtumishi huyu. May the Lord think of me, yet I am poor and needy. May the Lord think of me. Anaomba na kusema afadhali Mungu angeniwaza. Na ninashukuru Mungu maana maandiko yanasema katika kitabu cha Yeremia ya kwamba mawazo ambayo Mungu anatuwazia ni mawazo mazuri. Mawazo ambayo Mungu anatuwazia ni mazuri. Mtumishi wa Mungu akisema na Mungu aniwaze, anifikirie. You are my help and my deliverer. Wewe ni msaada wangu na wewe vile vile ni mkombozi wangu. Mungu ndiye anaweza kutusaidia na yeye ndiye anaweza kutukomboa. Hata katika jambo hili ambalo linaendelea, ni Mungu peke yake anaweza kutukomboa. Ni Mungu peke yake anaweza kutusaidia. Na anamaliza kwa kusema, oh my God, do not delay. Oh Mungu wangu, oh Bwana wangu, oh Mwokozi wangu, usikawie. Hilo ndio ombi tunaomba, Mungu asikawie, atuokoe kutokana na jambo hili ambalo linaendelea. Aokoe watoto wetu, aokoe kanisa lake, aokoe mji wetu wa Nakuru, aokoe na hata nchi yetu ya Kenya. Na sio hivyo tu, sisi sio watu wachoyo, na hata akomboe dunia nzima, maana Mungu anaweza. Mungu anaweza.
Asikawie. Mungu usikawie, tuomba usikawie, watu wetu wasiangamie na ugonjwa huu. Bwana umalize kwa haraka. Njoo utusaidie, maana tunaamini wewe Mungu ndio unaweza kutusaidia. Wewe tu ndio unaweza kutusaidia. Hebu nisome niende mbele. Zaburi 54 aya yake 4, Psalms 54 verse 4. Surely God is my help. The Lord is the one who sustains me. Atatudumisha. The Lord is the one who sustains us. Hata katika hatari hii ya COVID-19, the Lord is the one who will sustain us. He is able, he is able, he is able to sustain us. He is able in the name of Jesus. Let me go forward. Psalms 116 verse 6. Zaburi 116 aya yake ya 6. Tusikie tena mwandishi wa Zaburi hiyo anasemaje. Ujumbe wangu ni dhahiri. Mungu ndiye anaweza kutusaidia. Msaada wetu watoka wapi? Hata katika matatizo unayopitia, kwa mambo ambayo unapitia, ninakueleza ni Mungu peke yake anaweza kukusaidia. Psalms 116 verse 6. The Lord protects the simple-hearted. When I was in great need, he saved me. Maandiko yanasema the Lord protects the simple-hearted. Mungu huwalinda walio na mioyo mizuri. Mungu huwalinda walio na mioyo safi. Mungu huwalinda walio na mioyo miepesi. Walio na mioyo miepesi maana yake ni Mungu hulinda watu wake ambao wanampenda. Maana katika maisha haya kuna watu ambao wameamua moyo wangu utakuwa mgumu. Kuna watu wameamua mioyo yao iwe migumu. Kuna watu wameamua mioyo yao isimpende Mungu. Maana anasema Mungu hulinda wale ambao wana mioyo miepesi, wale wana mioyo mizuri kama jinsi Mungu amekusudia. Kwa hivyo ninasema hivi wazi, Mungu atalinda wale wana mioyo inayofanana na yeye. Ili kwamba ufaulu, lazima moyo wako uwe mwepesi mbele za Mungu. Kuna mtu mmoja siku moja nilihubiri kuhusu qualification na akawa ameuliza, how do we qualify? Number one, we qualify by making our hearts simple unto God. Yaani Mungu akikutazama anaona moyo wako ni safi, moyo wako unastahili mbele zake, moyo wake hauna ugumu, moyo wako, haleluya, unafurahisha Mungu. Maana anasema the Lord protects those with simple hearted. And he continued to say, the Lord protects the simple hearted. When I was in great need, he saved me. This man of God is testifying that there was a time when he had a great need, not a need, he had a great need. Sio hitaji tu, alikuwa na hitaji kubwa, hitaji kuu. Wakati mtu ana hitaji kuu, wewe unafikiria ni hitaji aina gani? Kama saa hii tuna hitaji kuu, tunaomba Mungu atuondolee hii jambo, atuondolee, ni hitaji kubwa. Kama kanisa, Mungu usikubali tuaibike. Sisi ndio tunakuita, tunakuomba kuondoa mambo ambayo hayastahili. Kama kanisa twakuomba, tuna hitaji kubwa, tuondolee jambo hili. Haleluya! Ondoa jambo hili kati ya watu wetu, ondoa jambo hili kati ama miongoni mwetu, maana ni hitaji kubwa. Na sio COVID peke yake, hata magonjwa mengine yanayoumiza watu wetu na kuwafanya maskini. Twaomba, ni hitaji kubwa, tuondolee, tuondolee na watu wasikufe. Mungu tenda wema katika jina la Yesu.
Na wewe ni Mungu ambaye unasikia. Maana anasema wewe ulimuokoa mtumishi wako alipokuwa katika shida kubwa. He saved me. Kumaanisha hitaji hilo lilikuwa ni hitaji ambalo lilikuwa limehatarisha maisha yake. We can say this man of God was in a very bad state, but God saved him. He saved him. He met in accordance to his great need and saved his life. Hivyo ndivyo Mungu atafanya, atatuokoa. Ingawaje mwandishi anasema great need, mwimbaji akasema kwani ni jambo gani hilo usiloliweza? Whether it's a great need or a small need, God is able in the name of Jesus. God is able to deal with any type of need in the name of Jesus. Isaiah 40 verse 17. Before him, all the nations are as nothing. They are regarded by him as worthless and less than nothing. Mungu ana uwezo wa kufanya mambo mazuri. Ingawaje mwanadamu akiwa ameondoka mbele za Mungu anaonekana ni kama kitu bure, lakini ukweli ni kwamba wale wanaompenda Mungu huwahifadhi. Isaia 50 aya yake ya 9. Isaia 50 aya yake ya 9. It is the sovereign Lord who helps me. Who is he that will condemn me? They will all wear out like a garment. The moth will eat them. Neno hili tulisoma. Mungu ambaye ni Mungu mwenye nguvu zote ana uwezo wa kutusaidia. Ana uwezo wa kutuinua. Ana uwezo wa kurekebisha maisha yetu. Ana uwezo wa kufanya mambo mazuri katika jina la Yesu. Niruhusu niende kwa sehemu nyingine ya kwamba nisome Isaia 42 aya ya 16 ili kwamba nitaje jambo fulani ninataka kutaja ninapomaliza leo. Isaia 42:16. Maandiko yanasema namna gani? I will lead the blind by ways they have not known. Maandiko yanasema nitawaongoza vipofu kwa njia ambazo hawajawahi kuziona. What does that tell you? Ya kwamba Mungu ana uwezo wa kusaidia. Yaani ana uwezo, hakuna mtu ama viwango vya watu hawezi saidia. Anasema nitawaongoza vipofu kwa njia ambazo hawaoni. Na anaendelea kusema maneno mazuri tena, akiendelea kusema hivi: I will lead the blind by the way they have not known. Along unfamiliar path I will guide them. I will turn the darkness into light before them and make the rough places smooth. These are the things I will do. I will not forsake them. Maandiko yanasema Mungu atatengeneza njia, aifanye kuwa nyororo njia zao, atatembea mbele mbele ya watu wake, awatengenezee njia. Twaweza kuwa hatuoni kesho vile itakuwa, lakini Mungu anaiona. Twaweza kushindwa mambo ambayo yanaendelea, lakini Mungu anayaweza. Kuna mambo mengine katika macho yetu yanatushinda, lakini mbele za Mungu hayawezi kumshinda. Yaweza kuwa mambo ambayo tunapitia ni kama sisi ni vipofu, maana hatujui what will happen tomorrow. But I thank God, God is able to see and He will help us. He will make ways to be smooth. Atatengeneza njia ambazo zinaonekana ni kama haziko sawa mbele zetu ziwe mzuri.
Maandiko yanasema katika neno la Agano Jipya ya kwamba Mungu atatuonyesha mambo hatujawahi yaona. What does that say? Tunaona lakini hatujawahi yaona. Ndio unasikia maandiko yanasema ataongoza vipofu. Sasa hiyo ndio ukishikanisha neno hilo, kuna siku Mungu anasema nitawaonyesha mambo ambayo hamjawahi yaona. Hiyo ndio maana ya neno hili, ataongoza vipofu kwa njia ambayo hawajawahi ona. Kuna mambo hatujui, lakini tukiwa na Mungu atatuonyesha. Mpaka tunajiuliza, wow, haya tulikuwa tuoni hizi, tulikuwa tuoni mambo haya. Haleluya! Hivyo ndivyo neno la Mungu lilivyo kwa wale wanaompenda. Maana anasema ataongoza vipofu. Atatuongoza hata sisi pahali hatuoni, atatuma tuone katika jina la Yesu. Mambo ambayo hatuyafahamu atatuma tuyafahamu katika jina la Yesu. Nikisoma Isaia 43:16, this is what the Lord says: He who made a way through the sea, a path through the mighty waters, who drew out the chariot and horses and army reinforcements together, and they lay there, never to rise again, extinguished, snuffed out like a wick. Maana anasema jinsi Mungu anatengeneza njia pahali hakuna njia. Mungu ambaye alimaliza majeshi na magari ya Farao na akawazima kama vile mtu uzima taa, akawazima. Walikuwa wanaona ni kama wao ni mwanga, Mungu akawazima. Huyo ndiye Mungu ambaye atatusaidia. Huyo Mungu ambaye alitengeneza njia pahali hakuna njia. Hata saa hii pahali tunaona ni kama hakuna njia, tunaye Mungu, tunaye Mungu ambaye anaweza tengeneza. We have God who is able to make way. This is what the Lord says, who made a way through the sea, a path through the mighty waters. Hapa ni wakati wana wa Israeli Mungu alitengeneza, yani angalia, Mungu anajisifu kwa kazi alizozifanya zenye watu hawawezi fanya. Mungu huwa anajisifu, lakini huwa anajisifu kwa kazi ambazo sisi hatuwezi. Anasema hivi ndivyo Mungu anasema, yule alitengeneza njia katika ziwa, akatengeneza njia pahali kuonekana ni kama panatengenezwa njia, na akamaliza majeshi na magari zao, huyo huyo, na akawazima, wakazima kabisa. Aliwazima wakazima kabisa. Huyo ndiye Mungu atatusaidia. Kila aina ya adui ambayo inatuinukia, Mungu ana uwezo wa kuzima. Hata ugonjwa Mungu atauzima, na tutaimba wimbo wa ushindi, na tumeanza tayari. Already tumeanza kuimba wimbo wa ushindi katika jina la Yesu. Tumeanza, maana Mungu ako pamoja na sisi. Isaiah 49:11, nimalizia hapo. Isaiah 49:11. I will turn all my mountain into roads, and my highway will be raised up. I will turn all my mountains into roads. Nitageuza milima iwe njia. Nitageuza mlima uwe njia katika jina la Yesu. God is able to turn mountains into ways. Kuna hadithi, na hii ni hadithi ya kweli. Mama mmoja alikuwa amenunua shamba, na hiyo shamba ilikuwa ina mlima pande inachomoza, na kila asubuhi akiamka anasema, oh, huu mlima unanizuia nisiote ile jua ya asubuhi. Na siku moja akaambia Mungu, wewe huu unasema unaweza tuma milima ianguke. Akamwamini Mungu.
Na akaanza kuomba Mungu akamwambia, kila mlima uanguke, huu mlima uondoke, niwe nikiota jua kila asubuhi. Do you know, Mungu alifanya hivyo. Kama unaamini Mungu ambaye tunaabudu anaweza ondoa kila aina ya mlima ambayo imekukabili. Hata ugonjwa huu ni mlima, Mungu anaweza tengeneza njia katika jina la Yesu. He is able to make ways. Sasa siku moja serikali ikasema tunataka njia itokee hapa, maana ilikuwa ni mlima mkubwa, ingine imeshika shamba lake na ingine imeshika eneo zingine. Serikali ikasema tunataka njia ipitie hapa, ikasema na ndio njia ipite hapa, lazima hii mlima yote ianguke. Wakaja na matinga wakabomoa ule mlima, na ndio mama akajua kumbe Mungu husikia maombi ya watu wake. Let me tell you my brother, God is able to make ways even where there is mountains. He is able, ana uwezo, hajashindwa. Mungu atatengeneza njia, hata ugonjwa ulio mlima sana, Mungu ataubomoa uwe njia, tukanyage tukienda zetu, tukanyage tukienda katika ushindi wetu, tutakanyaga hiyo COVID tukienda katika ushindi wetu. Nilisema juzi, COVID haitawacha watu ambao wanajua Mungu wakiwa maskini. Kama wewe unajua Mungu ni msaada wako, COVID haitakuacha maskini, itakuacha ukiwa a rich person, maisha yako yatakuwa yamegeuzwa. Tena wale wanajua Mungu, COVID haitawamaliza. God will sustain them in the name of Jesus. Naongea hivyo kama mtumishi wa Mungu. Waweza kosa kuamini, lakini ninaongea kama mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu akasema kesho wakati kama huu unga utauzwa kwa bei rahisi. Mtu mmoja akasimama akasema hata Mungu wa mbinguni na hiyo jambo, huyo jamaa ananikasirisha sana. Kama angekuwa karibu na mimi ningemchapa kofi kidogo ya kumwambia nyamaza. Ati hata imagine hiyo si ni kutukana Mungu. Hata Mungu wa mbinguni, sikia. Yule Mungu tunaabudu. Lakini nashukuru Mungu, mtumishi wa Mungu alimwambia, wacha nikueleze, kesho utaona na hautakula. Asubuhi yake akabeba chondo, pia yeye akanunue unga, akakanyagwa na wengine. Imagine mtu aliyesema Mungu hawezi bado anakimbia. Kama ni mimi singeenda. Afadhali hata yeye angeenda kutafuta hiyo unga ama atume mtu mwingine. Lakini yeye mwenyewe ile unga alisema haiwezi patikana, yeye ndiye alikimbia na chondo akakanyagwa na wengine hapo kwa mlango. Hata kama uamini hivi ndivyo nasema, Mungu ataondoa mlima huu na hautawachwa ukiwa maskini. Hautaachwa, utaachwa ukiwa umesimama na zaidi uwe vizuri kuliko vile ulivyokuwa katika jina la Yesu. Nisome nimalize hiyo aya. Inasema namna gani? Aya ya 11. I will turn all my mountains into roads, and my highways will be raised up. The highways, when we talk of the highway being raised up, ni njia zinainuliwa juu pahali adui hawawezi fika. Kuna njia huwa zinakuwa maji ikikuja zinabomolewa na njia. But where there is highway, hata maji iwezaki kufikia. Maji inapita huku chini inawacha bado daraja imesimama. Let me tell you, Mungu atatengeneza njia zetu ziwe juu, hatutaguzwa katika jina la Yesu. I declare that. Nahubiri kuhusu Mungu ndiye msaada wetu. Mungu ndiye atatusaidia. Mungu ndiye atatupigania. Mungu ndiye atatuficha katika jina la Yesu. Tusimame. Ninakushukuru Mungu kwa sababu wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu ambaye unasaidia watu wako. Aidha ni usiku ni mchana, aidha kuna mambo mazuri ama kuna mambo magumu, wewe usaidia watu wako. Hata wakati kama huu utatusaidia, utasaidia watoto wetu, utasaidia kanisa, utasaidia mji wa Nakuru, utasaidia mshirika huyu ambaye amefika katika mkutano wa saa 7. Bwana utamficha na utamtenda mema. Bwana ni asante, maana ninaomba nikikushukuru na ni katika jina lako takatifu Yesu Kristo mwana wetu.
Tuseme amen. God bless you.
Bwana, wacha nikutukuze wewe. Bwana, wacha nikuimbie. Bwana, wacha nikusifu wewe. Wewe